Mtazamaji, usalama ni mojawapo ya changamoto zinazoathiri maendeleo katika maeneo ya kaunti humu nchini. Maeneo mengi kama vile kaunti ya Garissa yameshuhudia mashambulizi ya kigaidi ambayo yamesababisha maafa na kuathiri sekta mbalimbali, mfano elimu. Kwenye makala yetu kuhusu ugatuzi miaka miwili baadaye, mwanahabari Hamza Yusuf anatuelezea mengi kuhusu changamoto za usalama na miundo msingi duni katika kaunti ya Garissa.
Tangu kubuniwa kwa serikali za kaunti kupitia katiba ya mwaka wa 2010, Wakenya wamekuwa na hisia tofauti kuhusiana na uwepo wa serikali za kaunti sawia na kuu.
We have a lot of resources, to say the truth, eh? But we want these resources to be exploited. Lazima hizi resources ziletwe na zijulikane.
Katika kaunti ya Garissa kumekuwepo na changamoto za miundo misingi duni, ugavi sawa wa rasilimali na ukosefu wa usalama. Mradi kubwa zaidi kuwahi kutolewa na serikali ya Garissa ni ule wa maji wa Masalani ulioanzishwa mwaka mmoja uliopita, lakini cha kuvunja moyo, bado ndoto hiyo haijatimia.
Maji ikatolewa kutoka mto ikaletwa hapa na tumeambiwa tumemalizwa. Hiyo ni phase 1. Hiyo haina usaidizi kwetu.
Shida sio maji peke yake. Sisi unajua our life born ni livestock. So tangu county ikuje, offices ya sub county zote zimepungika.
Tangu miaka ya 80 eneo hili limebakia katika hali hii ya kutaabika. Ukosefu wa barabara ni tatizo la muda mrefu. Eneo la Dadaab, Balambala na Hulugho ndio limeathirika zaidi, na hivyo basi kuathiri usafiri hata kama kuna jambo la dharura.
Tangu saa 4 hadi saa hii tuko hapa na tuko na watoto na tuko na njaa.
Kwa mfano, maafisa hawa wa polisi wametumwa kuokoa maisha, lakini gari lao limekwama. Na kwa kuwa hakuna dhiki juu ya dhiki, tangu kuanzishwa kwa serikali za kaunti kuna afueni kuu. Kwa sasa Gavana Nadhif Jama ameanzisha ujenzi wa barabara, jambo linalosifiwa pakubwa.
The picture of the town has now come clear because there was that obstruction of vehicles, there was no car parking, proper car parking there, there was no properly managed system of transport also.
A major sanitary program has taken place, which we have never witnessed from independence to date.
Katika maeneo ya mashinani, haswa viungani mwa Garissa, ni kawaida kwa kina mama kufariki pindi wanapojifungua. Tulipatana na msichana huyu mwenye umri mdogo akijifungua. Kilio chake kinaashiria machungu anayopitia.
They were using herbal medicine. They were actually using trees. So right now they're using medicine, and they are actually, their health has improved. The mortality rate has reduced. Immunization has improved a lot. And we are one of the 14 counties that has signed with the national government that we are going to improve maternal newborn health and to reduce maternal mortality.
Ukosefu wa vitambulisho pia kumesababisha vijana wengi kukosa kazi, kilio walichokiwasilisha kwa idara husika.
We are now depending on these elders. We are able to know who is a Somali Somali and who is a Somali Kenyan, because I understand even the language, there's some difference.
Nilikuwa mfanya kazi ya serikali wakati ya Kenyatta, na leo mimi niko hapa bado kwenda mahali ingine naishi, watoto yangu nakosa kibanda, na watoto wengine ambaye hajulikani mahali natoka wanapata kibanda kila saa yote. Kwa hivyo hiyo ni maneno ya kumaanisha si haki ambayo inafaa.
Hatua iliyochangia vijana kujiona kutengwa na kutafuta riziki hadi Somalia.
Because considering young people from Garissa going to Somalia to join militia or going as far as joining international militia groups, that means it's that they missed some opportunities back at home.
Ukosefu wa usalama ni tatizo jingine, kwani katika kipindi cha mwezi mmoja uliopita wanafunzi 147 waliuawa kwenye chuo cha Moi Garissa. Macho yote sasa yanatazama gavana wa eneo hili Nadhif Jama Ili kutimiza ahadi alizotoa kwa wakazi wa Garissa, kwani bado kuna mengi ya kushughulikiwa. Hamza Yusuf, KTN leo wikendi katika kaunti ya Garissa.